Mwenyezi Mungu kwa maandalizi yangu yako vizuri na Tosh Cargo Promotion ambao wameandaa vizuri pambano hili. Naamini kabisa Mandonga Mtukazi akienda kuitangaza ngumi mpya ndani ya Zanzibar, naamini kabisa lazima Watanzania wamuone Mandonga katika juhudi zake, kwa sababu Mandonga Mtukazi sio mtu wa maigizo. Hii ni michezo ambayo ipo na kuna wakati michezo ipo, kuna kushindwa, kushinda na suluhu. Kwa hiyo mimi nimeshindwa, ila sijashindwa bado kwenye ngumi zangu. Yaani wajue kabisa nakwenda na slogan nyingine na nakuja kivingine. Eh bwana, Kizimkazi Blue lazima ikafanye kazi ndani ya Zanzibar. Sio la kuulizana. Na Watanzania wote wajue kabisa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi na nakwenda kikazi zaidi ndani ya Zanzibar. Ila nawashukuru pia na Tosh Cargo Star ambao ni wao ni wadhamini wanaotupromo Tosh Cargo, wadhamini wanaotupromo kwenye michezo yetu.
Tosh Cargo.
Kwa hiyo Tosh Cargo, Mwenyezi Mungu awazidishie baraka, wafike mbali zidi hapo walipofika, wazidi kutusaidia sisi mabondia Tosh Cargo ili tufike mbali zaidi na zaidi.
Watu wanajiuliza Mandonga Mtukazi, mapumziko na muda wa kutrain kwa sababu back to back mechi unacheza.
Wanasema siku zote bondia anakula vizuri, anafanya mazoezi, anapata muda wa kupumzika.
Katika mechi pambana na ndani ya serikali ya Zanzibar.
Bondia anapigana kila siku, kwa sababu kama mimi Mandonga Mtukazi nimetoka kwenye fight yangu, lakini fight yangu hiyo nikapoteza pambano, ila sijapata cutting, sijakuwa na madhara yoyote kwenye mwili wangu.
Je, anawazungumziaje waandaji hawa au mapromota kuingia kuweza Ndio.
Kwa hiyo nastahili bondia kama mimi nikapigana na bondia yoyote. Light kama ningekuwa nimepata cutting, nimepata madhara yoyote kwenye mechi ile, inatakiwa Mandonga Mtukazi aweze kupumzika miezi 3 au miezi 6, asipigane pambano aina lolote. Kwa hiyo nawashauri mabondia wengi wafanye mazoezi kwa wakati, wapate muda wa kupumzika. Mimi naamini kabisa kila kitu kinawezekana.
Mandonga Mtukazi, tu walikuletea mganga kienyeji, anavaa mashuka, anavaa migolole na mwisho wa siku hukumuelewa kama ni bondia ama mganga.
Yeah.
Unawaambia nini Tosh katika kukuletea bondia ambaye anaweza akakuchallenge?
Nachowashauri au nawaomba msaada kwao, wajitahidi kidogo kubadilisha hizi kanuni za kuletana waganga wa kienyeji, na wajitahidi tusiletane majini, kwa sababu najua Zanzibar majini yako mengi kaka. Unaweza kupigana na mtu jini mwenyewe kapumzika nyumbani anajipungia upepo. Kwa hiyo tunasema hivi, Mungu atuongezee nguvu. Eh bwana, Tosh Cargo watuletee bondia kama bondia anajulikana, yuko kwenye sistimu ya ngumi na michezo ya ngumi. Mimi naamini burudani wataiona, na hiyo ngumi ya Kizimkazi Blue wataiona siku yote na Zanzibar.
Mbona Mandonga anaonekana kama ushapigwa kabla ya pambano, kwamba unaogopa majini wakati kule mnaenda kupigana bondia kwa bondia?
Uhalisia siwezi kusema kama nishapigwa nje ya ulingo. Mandonga ni mzee wa self defense, wanasema kinga bora kuliko tiba. Kwa hiyo siwezi kuambia mimi nimepigwa kabla ya pambano. Naamini kabisa bondia anapigwa ulingoni.
Unaogopa majini?
Ndio maana unakuta kwamba mtu ana maneno yake, lakini maneno yako hayamsababishi bondia kumzorofisha bondia mwenzio. Maneno yako itabaki ya kwako, lakini kuna uthibitisho wa ulingo na glavu. Siku hiyo refa anachezesha mabondia wawili mnapigana. Kwa hiyo hapo mnapopigana ndio uhalisia unapatikana. Ila hizi ni taarifa tu katika fununu za michezo. Ndio maana nikawaambia taarifa hii. Kaka, angalia, juzi nimekutana na mganga wa kienyeji, sio bondia.
Golola.
Bondia katoka Uganda kaja mpaka Tanzania, lakini mwisho wa siku ni bondia yule yule kama ulivyomuona, kaja na mgolole na vitunga sijui vina mikoba mpaka Tanzania, siku ya kupima mpaka siku ya kuingia ulingoni, amna mabadiliko. Lakini machampioni wengi huwa hawaji katika modeli kama hiyo. Kwa hiyo hata mimi nasema pia Mandonga Mtukazi akija jini, akija kibwengo, jini makata na apita naye.
Maandalizi unayafanyia wapi? Maana yake ushasema Zanzibar pazito, unaweza ukawa unapigana na mtu kumbe mtu uko nyumbani unapigana na kiti.
Maandalizi haya Karim Mandonga Mtukazi, kazi imetokea mkoa wa Morogoro. Yaani safari ndefu sana kaka. Kwa hiyo sasa hivi nimerudisha mikoba nyumbani, mikoba yote imerudi mzimuni ili wasije wakatumia vibwengo au majini. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi mzimuni kaka.
Kumbe naona mizimu. Kolero.
Mimi sina mzimu ila nina mizimu yetu ndani ya mkoa wa Morogoro. Kama unavyojua mizimu unapoambiwa kwa wakulu wa kulungwa, waliolala juu, wazee wale wakongwe wote wanapatikana Kolole mzimuni. Kwa hiyo kwa sasa hivi lazima nirudi nyumbani niendelee kuchukua baraka.
Wamekupa baraka zote kwenda Zanzibar.
Bado sijakabidhiwa baraka zikamilika, ila sasa narudi nyumbani kuchukua baraka zaidi ili kupambana na changamoto zinazokuja mbele. Kwa sababu hii wanasema Kizimkazi Blue. Eh bwana, haiwezi kuleta dharau ndani ya Zanzibar. Hii lazima iwe zawadi ya mama. Ya.